Yako juu. Nataka niombe haya. Baba, mtu yeyote anayejua kuwa namwombea na hajui kuwa namwombea, lakini mimi ni sacrifice ambayo umeitoa wewe kwa ajili ya watu wako, kwa kunitoa mimi kwa ajili ya watu hao. Bwana Yesu, nimeomba na nimezuia ubaya na mabaya hayatatupata sisi, hayatolipata kanisa. Wewe Bwana Yesu ni usifiwe, usifiwe tu, utukufu ni wako katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na Mungu uliye hai katika jina la Yesu, naachilia utulivu wa amani yako. Nguvu zako zimeshinda nguvu za waganga, nguvu zako zimeshinda nguvu za wachawi, nguvu zako zimeshinda nguvu za mauti. Bwana Yesu, wachawi na wasihiri wamekuja na nguvu zao za giza, lakini tumewaendea kwa nguvu zako, tumewashinda kwa nguvu zako, tumewaweza kwa nguvu zako, katika jina la Yesu. Mungu wetu uinuliwe, libarikiwe jina lako. Tumpigie Mungu wa mbinguni makofi katika jina la Yesu. Sema ninaomba nisomee Biblia yako takatifu Kutoka mlango wa 3 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu na wa nne na wa tano na wa sita na wa saba na wa nane mpaka wa 9. Lakini Kutoka hiyo hiyo 14 ule mstari wa 20 mpaka 22. Taenda hivyo hivyo Mathayo, kitabu cha Mathayo 14:22 mpaka 32. Kuvuka mipaka, yani vuka tu, vuka, limeandikwa mara 22. Na neno mipaka limeandikwa 73. Neno mpaka limeandikwa mara 600 na kidogo. Kama sikosei itakuwa ni 900 au sitaki tu nifuatilie, lakini imeandikwa mara 600 na namna ambavyo tunazuiwa. Kuna vizuizi mbalimbali. Shetani asingetamani akuone unavuka kiuchumi, unavuka kimasomo, unavuka. Stani, njoo nikuombee baba. Shapu, nisomee kwa haraka kama nilivyosoma. Nimekwambia ni Kutoka mlango wa 3 ina mistari 21, 22 au 23, 21 hiyo. Kutoka mlango wa 3 soma mstari wa kwanza mpaka wa 9 tu. Lakini utasoma Kutoka 14 huo mstari wa 20 mpaka 22. Katika vyote na yote nitakayoyasema hapa ni kukuvusha. Ni kukuvusha. Nataka nikwambie hapo ulipo, Mungu amejua umekwama. Mungu anajua uwezi. Kanisa la Mungu halipokuwa kama kituko mbele yako, lipo kukuhakikishia maisha, lipo kukuhakikishia usalama wako. Kwa lugha nyingine, haujaja hapa ili ucheze au ufurahishe, ufurahishe moyo. Hauko hapa kwa sababu leo ni weekend, hauna pa kwenda, hivyo umekuja hapa kwa ajili ya kuzuga. Hapana, hapana. Umekuja hapa na umeletwa na Mungu, na Mungu ana makusudi na wewe. Kila somo au neno linapokuja kwako haliji kwa hasara, haliji pasipo sababu, linakuja likiwa lina sababu zote za kimsingi.
Kiliwaka moto,
Na kile kijiti kiliwaka moto,
nacho kijiti hakikuteketea.
nacho kijiti hakikuteketea.
Mstari wa 3, Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa,
Mstari wa 3, kimbia baba, ni mbali. Nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa,
na sababu kijiti hiki hakiteketei.
na kwa sababu kijiti hiki hakiteketei.
Mstari wa 4, Bwana alipoona ya kuwa amegeuka
Mstari wa 4, Bwana alipoona amegeuka
ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti,
ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa, mimi hapa.
akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Mstari wa 5.
5.
Naye akasema, usikaribie hapa,
Naye akasema, usikaribie hapa,
vua viatu vyako mguuni mwako,
vua viatu vyako mguuni mwako,
maana mahali hapo unaposimama
maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
ni nchi takatifu. Mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Musa akaficha uso wake,
Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Mstari wa 7.
Mstari wa 7, Bwana akasema,
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu
hakika nimeyaona mateso ya watu wangu.
walioko Misri.
Ni Mungu amekuona.
Amen.
Huwezi ukavuka bila Mungu, huwezi ukafanikiwa bila Mungu.
Amen.
Mungu asipokuona, mwambie Baba, naomba nitazame tu.
Amen.
Hey, mwambie naomba nitazame. Hivi hao wachawi usiku melala, wanatoka kwa nia yao mbaya, wanafukua ardhi, wanafukia paka au panya, wakikunuilizia wewe, utatoka? Utatoka pasipo msaada wa Mungu? Unamhitaji Mungu.
Amen.
Pigia mstari huo. Hiyo ndio pointi yangu mojawapo. Nimeyaona mateso ya watu wangu.
Walioko Misri.
Ninyi ni watu wa Mungu. Wewe, ninyi ni watu wa Mungu
Amen.
walioko Misri. Hii vita sio vita ya mchezo. Vita vya kiroho sio vya kawaida. Vita vya uchumi sio vya kawaida. Ni vita vigumu, vikali, vinamhitaji Mungu. Tunamwamini Mungu, tunamtegemea Mungu, vinamhitaji tumuhusishe Mungu barabara.
Amen.
Si kama unanielewa?
Amen.
Zaburi ya 46 ukiisoma, mimi Biblia ipo kichwani. Ukisoma Zaburi ya 46 mstari wa kwanza, anasema sisi kwetu Mungu ni kimbilio.
Sawa.
Ni wale tunaomwabudu Mungu tu. Sisi kwetu Mungu ni kimbilio.
Amen.
Hiyo namba moja. Mbili, anasema ni nguvu zetu. Watu wanaenda kwa waganga, wanatafuta wapate nguvu, sio pesa kwanza, sio hela kwanza, sio vitu kwanza, nguvu katika ulimwengu wa roho. Anasogea kidogo, anaongeza pointi nyingine hapo, anasema msaada uonekanao wakati wa mateso yangu.
Katikati ya maji.
Aliye mgonjwa ndiye anamhitaji daktari. Wewe
Amen.
asiye mgonjwa hana shida na daktari. Mimi nina shida na Mungu, atanionekania hata washirika wote mkiniacha. Sijaanza leo kuachwa, sijaanza leo kuachwa, sijaanza leo kuachwa na experience na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakomoleki. Mungu anakutaka wewe akusaidie tu. Maondoa mawazo mabaya, ondoa mawazo mabaya. Nasema ninaye Mungu, nimemwona katika jina la Yesu. Mwabudu Mungu katika roho na kweli, atakaa upande wako.
Amen.
Mateso yako, mateso yako binti, mateso yako, mateso yako, aione imani yako, imani yako. Biblia inasema sisi kwetu Mungu ni kimbilio. Unaelewa wewe, halafu ni nguvu, ni msaada wetu wakati wa taabu yetu. Ataonyesha msaada wake kwetu, ataonyesha msaada wake kwako, ataonyesha msaada wako, ataonyesha msaada wake kwako. Oh, muonyeshe. Bado ninajaribu kukuonyesha Mungu alivyokuwa msaada.
Amen.
Mungu alivyokuwa bado ni msaada. Watakapotafuta wakuue haufi leo. Jose karima pare kapupasa ya bate rakota papa, unatafutwa kwenye bajaji, unatafutwa boda boda, kwenye gari, kila mahali, nyumbani. Ukijenga ni kosa, ukipiga hatua mapaka kila wakati.
Wako nyumbani kwako, wachawi wako kwako, utaponaje usipotaka msaada wake? Wow! Na ndio maana mtu alikuwa na maono mazuri, ameanza pagala tu, amekwamia pale, amefia pale. Huwezi kujua nini kimemkwamisha. Kuna watu wamezuia, kuna watu wamechora mpaka. Mipaka nimekuonyesha imeandikwa mara kadhaa, pengine kuvuka tu, kuvuka pameandikwa mara 22, pengine mpaka imeandikwa mara 600 na pengine mipaka imeandikwa mara 73. Hili ni somo refu sana na kuelewa panahitaji ni wewe tuliye na Mungu kunielewa. Kumwelewa Mungu panahitaji mpaka uwe una Mungu tena. Pasipo hivyo mwanangu, pasipo hivyo huwezi ukaelewa. Na mimi nakuombea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ayafunue haya ninayoyasema moyoni mwako, ili ukitoka leo, leo ndio hitimisho na yake papupayata. Leo ni hitimisho, uvuke kwa jina la Yesu Kristo. 14:20 na 22.
Anasema ikafika kati ya jeshi
Yes.
kutoka,
14:20 mpaka 22.
anasema ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli, napo palikuwa na lile wingu la lile giza na lile giza, lakini lilitoka nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha.
Yes. Yes.
Mstari 21, Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari,
Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari.
Bwana akaifanya bahari irudi nyuma.
Uichukue ile point kule, Mungu ameona mateso ya watu wake. Usifikiri Mungu hatuonagi. Usifikiri wanapotuonea Mungu haonagi. Usifikiri tunapoomba Mungu asikiagi. Najaribu kukuonyesha Mungu anasikia maombi yako yote unaombaga. Usifikiri Mungu ni kiziwi. Wewe tutakushitakia kwa baba yetu.
Amen.
Sisi ni yatima, hatuna mama, hatuna baba, tuna mmoja tu wa kushtaki kwake. Nataka nikwambie Mungu ataonyesha msaada wake.
Amen.
Mungu ataonyesha. Na wewe mwanangu, nakuomba hivi, weka imani kwa Mungu, alafu ondoa chochote. Nakwambia watu hawezi kukusaidia. Watu wakusaidia siku ya kwanza, ya pili, basi. Mwanaume unanisikia? Wanaume wenzako watakusaidia siku ya kwanza na ya pili inatosha, ya tatu nenda katafute pamoja na wao, kama wanapiga zege kafanye kazi na wao. Hawezi kukusaidia siku zote. Na tunamwambia Baba,